Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Siku hizi kuna njia nyingine. Yaani mtu azungumza ili apate followers. Sio mafahamu. Hey, wewe shangaa. Kuna moja mtu anitumia clip hivi na iangalia tu hivi, ile juu pale imeandikwa kuwa watoto chini ya miaka 18 wasiingie radio, na wanawake pia wasiingie. Basi wewe mfanye uchafu hapo ndani. Yaani hayo maneno yazungumzwa kwa uchafu. Kabla ya kufungua tu kile kitu kukiangalia, mtu akiandika pale watoto chini ya miaka 18 wasiingie, kuna pombe huko ndani ama sigara ama kitu gani ama uchafu gani unauweka hapo ndani. Sasa kitu kama hicho washughulika. Shughulike, mtu wewe ashakuonyesha kwa yeye. Kwa nini wajua andika hivyo? Ili wewe utaki kuchungulia pale ndani kuna nini kwani? Umeelewa? Waijulia, watu siku hizi waijulia sana. Yaweza kuandikwa maneno pale wewe ukiona kuona ni maneno. Oh, kuna nini? Ukiingia ndani upuzi mtupu. Hakuna chochote cha maana. Kama sasa hivi katika hili janga linaloendelea katika mujtamaa wetu la kutusi tusi viongozi na nini, kila mtu atoa yake, kila mtu atoa maneno yake, nini atakayejulikane na yeye. Sababu hii kwa njia sahali kabisa kuipata, utafute mmoja kiongozi, kazi yako wewe mtukana tu, utajulikana, utajulikana. Si kama yule mmoja amuuliza mwenzake, Imamu Dhahabi hakunitaja mimi katika wale aliyowataja katika tarehe yake, kanitaja mimi. Imamu Dhahabi wewe kujuaje wakati huo? Mimi nilikuwa nataka nitaje hata katika wale dhuafa, hata wale kadhabin pia, muhimu aniandike tu pale jina langu katika wale watu ambao hawapokelewi hadithi zao, fulani al-kadhab, basi ni jina langu liko tu pale, basi tu. Ama kama yule bwana alikwenda kwenye maji ya Zamzam kasimama akojoa. Maji ya Zamzam zamani alikuwa yako wazi hivi, asimama pale kwenye maji ya Zamzam akojoa. Waislamu watakuacha. Kashikwa kidogo uwawe, akakamatwa. Akipelekwa kwa amiri, mbona wewe wafanya hivi? Asema watu wasifiwa wamfanya hivi, mimi nilikuwa nataka kufanya jambo watu watakumbuka mpaka kesho, yule alokojoa kwenye maji ya Zamzam, ili mradi ajulikane. Na huu ndio mfano wa watu leo. Nyinyi mwajua vile vituko vinavyofanywa katika mitandao. Mtu afanye kitu hata akilini akiingii, ili mradi tuonekane. Wakati ule kuna mafuriko ya maji katika sehemu mbalimbali za Kenya. Mtu aenda kwenye sehemu ya mtu apita na nguvu, kuna jiwe, kuna moja mpaka jamaa wakasema huyu afaa afungwe. Aenda pale yuwacheza, kisha piga mziki yuwacheza, ule amvute na video, kisha atume kwenye ma TikTok sijui kwa nini. Ancheza katikati ya nini? Katikati ya mafuriko. Wewe unaona mzima huyu weza kufa, ili mradi ajulikane tu yeye. Huu ni ugonjwa. Wallahi ni ugonjwa umeingia katika mujtama. Nasallallahu alafiyata wassalam.
Wama hadhihi alhayatu ad-dunya.